Barabara hii ni mbovu kiasi kwamba zaidi ya wiki sasa imepita na hali si shwari. Na hapa niko na baadhi ya watumia barabara. Hawa hapa ni madereva bodaboda ambao wanapitia changamoto mbalimbali pindi wanapopita hapa kuelekea mjini, lakini pia kuelekea katika makazi yao. Karibu sana, ujitambulishe, watu wanakutazama.
Asante sana ndugu mwandishi, mimi kwa majina yangu naitwa Romani Sule, ni mwananchi wa mtaa huu wa Ayamaami. Kama unavyoona ndugu mwandishi hapa, sisi hali ni mbaya kiujumla, serikali imenyamaza na hii hali halisi. Mwenyekiti wa halmashauri anapita hapa na anaona. Alafu baya zaidi, sisi mabodaboda, wakati unatoka Mama Isara umebeba gunia lako la mkaa aiza ya mahindi, unatozwa pale beria. Alafu serikali haitaki kutengeneza barabara, na wakati huo sisi bado tunalipa kodi kwenye hii barabara. Sasa ushauri wangu kwa serikali, hii hali halisi kama unavyoiona ndugu mwandishi, serikali isipochukua hatua kwenye hii barabara, wananchi itafika, kuna muda itafika tutachukua hatua kwenda kuwaondoa wale watu wa barabarani pale, kwa sababu hatuwezi tukatozwa kwenye gunia la mahindi alafu serikali haitaki kutengeneza barabara. Kama wataki kutengeneza barabara waseme, na sisi wananchi wa mtaa huu, hasa mtaa huu wa Ayamaami, tutaondoa ile beria pale. Serikali ije ione hii hali ya barabara.
Tumeona wiki iliyopita hali kuwa hivi, lakini pia bado hali inazidi kuwa hivi, na baadhi ya viongozi kama ulivyosema wanapita hapa. Pengine sasa unafikiri ni kwa nini hawafanyi hivyo wala kuchukua hatua yoyote?
Hizi taarifa hakuna mtu ambaye ajui. Juzi walikuja watu wa TANROADS waliangalia hii barabara, mpaka leo wakakaa kimya. Hii ya barabara kama inavyoonyesha hapa, kwa mfano ukamwaga angalau hata mora ya lori 5 hapa, barabara hii inaweza ikakaa vizuri. Hapa sasa hivi wananchi tunateseka, so wananchi wanaobeba wanaopita kwa miguu, so wananchi wanaotumia usafiri. Kiujumla hapa hali ni mbaya, hatupiti.
Na wewe ni mkazi wa maeneo haya, pengine sasa una kitu gani cha kuwashauri viongozi hao ambao tumewazungumza hawachukui hatua na vitu vingine kama hivyo, ili wachukue hatua ya haraka na watu wapite vizuri?
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi labda ningeshauri serikali kwamba hii hali halisi kama unavyoiona na ujumbe huu kama wanausikia kweli, waje wanusuru hii barabara, kwa sababu wananchi tunateseka kweli. So mwananchi wa miguu, so mwananchi anayetumia usafiri, kwa sababu hapa upiti, yani kuanzia kule chini ukiangalia ndugu mwandishi, hapa upiti, yani so hapa tu mpaka kule juu upiti. Sasa inavyoonyesha serikali isipoiona hili, wananchi kweli tutachukua hatua moja ambayo ni hatua kali sana yani tutavunja mpaka nanili utaratibu wa kisheria, kwa sababu tunateseka. Kwa hiyo serikali ije ione hili, na mimi kwa ushauri wangu waje wamwage angalau hata mora ya lori kadhaa hapa, angalau hata hapa basi, kwa sababu sehemu zingine kidogo unapita, isipokuwa hapa hii maeneo ya hapa kijiweni, wakati unaenda Mama Isara ni shida. Juzi ambulance ilitoka Mama Isara ikawa ina karibia Igome hapa, wananchi tuko kule juu tunaiangalia, magari mengine tunayasukuma hayatoki hapa, kuna magari yanalala huko chini. Je, serikali haioni hili?
Sawa, mtazamaji, mara baada ya kumtazama hapo mwananchi huyu ambaye pia ni dereva bodaboda, huyu pia ni mwananchi ambaye anatumia njia hii kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yake kila siku. Kama unaweza kupita hapa ili basi uweze kuzungumza moja kwa moja. Karibu sana, ujitambulishe, watu wanakutazama.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mango ya Mango, nikitokea maeneo ya Ayamaami.
Wewe ni mkazi wa huku, changamoto hii tokea ilipoanza mpaka leo kwa upande wako imekuathiri kwa kiasi gani?
Hii changamoto imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu magari ambayo yanatoka Mama Isara au ambayo imeenda kuchukua matofali, wakati inarudi tunasukuma, mengine nakwama njiani yanalala kule. Sasa tungependa serikali yetu iangalie hii barabara kwa jicho la tatu, maana mwaka juzi njia ilikuwa hivi hivi. Sasa kuna gari ilikuwa inatoka Mama Isara ilikuwa na matofali. Ilivyokuwa na matofali ikawakuta wamama wawili hapa. Ilivyowakuta hao mama ikawagonga. Gari ilitoka mtaroni, dereva akashindwa kucontrol, ikaenda mazima mpaka kwa hao mama. Sasa mama mmoja akafa hapa hapa na mwingine kuzimia. Sasa tungeomba serikali yetu kwa kipindi hiki cha mvua, naomba tungependa ichukue hii barabara na au iangalie kwa jicho la tatu, kwa maana kwamba hapa huwa ajali inatokea mara nyingi sana kwa sababu ya uharibifu wa barabara pamoja na magari mengine kusukumwa. Pia bodaboda hapa ikiwa inapita inapiga zigzaga, zingine hata hazipiti zinarudi njiani ikiwa na mizigo. Sasa tungependa serikali yetu, maana hapo mbele karibu na kwa bunge pale serikali imeweka beria pale. Sasa ilivyoweka beria pale, wanashika hela, hawaangalii njia. Njia imeharibika haribika, inatakiwa iweke Mwagwe lori 5 ya moram, alafu ndo tuangalie. Na muda mwingine sasa njia inapoharibika hivi ajali huwa zinatokea mara kwa mara. Zinapotokea sasa serikali yetu inaangalia tu, alafu isitoshe kwanza mwenyekiti wa halmashauri ametokea Mama Isara. Pia na yeye anapopita sidhani kama aliona. Sasa tungependa aiangalie hii njia kwa jicho la tatu.
Kwa barabara hii inavyoonekana, maana yake mvua ikizidi kwenda bila matengenezo yoyote, hali inazidi kuwa mbaya. Tutegemee kuona kitu gani kama viongozi hao ambao umewataja kwamba watachukua hatua, hawatachukua hatua?
Sisi wananchi tungependa tukae chini ili angalau hata kama serikali haitachukua mbinu yoyote au mbinu mbadala ya kutengeneza njia, sisi kama wananchi tungependa tukae chini hata tuondoe ile beria pale, maana haina kazi kama njia ni mbovu, hawatengenezi wao wanashika hela. Bodaboda ikiwa na gunia wanashika hela, baiskeli ikiwa na gunia ya mkaa pia wao wanashika hela. Sasa sisi tungependa pia iondolewe, kwa maana kama njia ni mbovu haitengenezwi, beri haina haja yoyote.
Mimi nikushukuru sana kwa kutoa kero yako, lakini pia naamini imefika kwenye maeneo husika na watafanyia kazi.
Asante sana.